Waswahili wa kisasa kutokana na maisha yanayoendelea sasa hivi kwa vijana, kwa wazee, yani maisha yamechange tofauti na zamani. Mambo mengi yanayofanyika sasa hivi ni ya kijanja janja, yani kila mtu anayefanya plan A unakuta na plan B. Unapohisi kwamba mwenzako ndo ameishia, lakini kwamba kuna kingine kinakuwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo sasa hivi watu wamevaa sura mbili. Nafasi yangu katika Waswahili wa kisasa ni mtu ambaye nina mke wangu na pia ni mtu wa michongo sana mjini. Also na mchepuko bwana anaitwa Aisha.
Kwani vipi?
Naomba umpe simu mume wangu naongee naye.
Yuko na mimi bwana, kwani vipi?
Yaani siwezi kubishana na wewe cause ni mtu wa kawaida sana, you're very prostitute. Kwa mimi ni mke na nitabaki kuwa mke.
Aisha ni mwanamke ambaye namjua kabisa ana mambo mengi, lakini I don't care kwa sababu najua sio mtu ambaye nina future naye au ni mtu wa kudumu. Ujumbe wangu kwa vijana kwamba maisha bwana yamebadilika, zama hizi maradhi mengi, magonjwa mengi, vijana wanatakiwa kutulia.